Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkurugenzi, kama vibe lipo Msalala. Hongereni sana. Kwa niaba ya ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kahama tunawapongeza sana, mmetutoa kimasomaso. Msalala safi. Mkurugenzi, nikupongeze kwa malezi mazuri, kwa sababu ushindi ni malezi, kujitoa pamoja na kuwa na nidhamu kwenye michezo. Ndio maana mmeshinda. Hakuna mbinu nyingine tofauti jamani, uongo kweli? Lakini kupitia kikombe hiki mkurugenzi, sasa timu isije ikaenda ikalala. Tunataka mwakani wakija wanakuja na makombe matatu.
Kwa majina naitwa Nyarusana Wambula Chacha, ni afisa michezo katika halmashauri ya Msalala. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata ushindi huu, lakini pia nimshukuru mkurugenzi Bilozi Manumba kwa kutuwezesha na kutukilimu kwa ajili ya kwenda kule kwa ajili ya kushindana. Lengo letu ni kuendelea kuhakikisha tunabaki kileleni na kwa michezo mingine kama netball, volleyball, riadha, kuvuta kamba na mingineyo itakayojitokeza.
Kwa majina naitwa Saidi Bakari Mohamed, ni team manager wa timu ya watumishi Msalala. Kimsingi mashindano yalikuwa mazuri na yenye mafanikio kwetu kwa kuweza kushinda ubingwa na kuibuka washindi wa kwanza katika mashindano ambayo yalishirikisha halmashauri 112 nchi nzima, lakini tulipambana tukawa wa kwanza. Siri ya ushindi ni kujitunza na kukaa katika malengo. Mwaka jana mashindano yalifanyika Mwanza, tuliweza kuwa washindi watatu. Kwa hiyo tulijiwekea malengo, tulijitunza, tulifanya bidii katika mazoezi na kufocus kwenye kile ambacho sisi tulikuwa tunaamini tunakiweza. Hatimaye tumekwenda Tanga, tumepata matunda ya kile ambacho sisi tulikuwa tunakitegemea.
Kwa majina naitwa Bumi Mwasambwiga Njena, ni captain wa timu ya netball watumishi Msalala. Kwa ushindani kwa upande wa football tumezidi kuhamasika kwa sababu kutokana na level tuliofikia mwaka jana kuwa mshindi wa tatu mpaka kufika kuwa mshindi wa kwanza ni level kubwa sana. Kwa hivyo tunatarajia na mwakani pia tutafanya vizuri zaidi ya tulivyofanya mwaka huu. Itakuwa rahisi kuchukua kombe. Vile vile labda nitumie nafasi hii kuhamasisha wanawake wachezaji waweze kujitokeza katika mchezo wa netball kwa sababu kuna upungufu mkubwa sana wa wachezaji. Tunatafutana sana lakini hawajahamasika kushiriki katika mchezo ya netball. Kwa hiyo nahamasisha wajitokeze, washiriki ili mwakani na sisi tuweze kufika hatua nzuri, kwa sababu mwaka huu tumeishia kwenye hatua ya makundi kwa sababu ya upungufu wa watu. Tulienda watu 7, tukapata injuries, matokeo yake tukaishia kwenye hatua ya makundi.